Kama kuna mtu bado, na nimeona viongozi wengi sana Kenya hii wanataka kupotosha watu wao ya kwamba wewe unaweza kuwa na dunia yako katika kona yao. Mimi siwezi kuingilia kasuba kama hiyo.
Mimi nilianza kuunganisha watu wetu, wakaanza kunipigia kelele. Mimi si mjinga. How can I come kuambia watu ya Maa waungane kama sijaunganisha watu yangu?
Good evening mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai umekuwa na siku njema na ubuheri wa afya mahali popote unaendelea kunitazama. Karibu tena ili tuendeleze uchambuzi wa habari za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Utofauti kati ya Rigathi Gachagua na Moses Kuria ni kama umeanza kurudi, kwa sababu siku ya leo Moses Kuria akizungumza akiwa na rais kule Kakamega aliweza kuzungumza kuhusiana na vile ambavyo Rigathi Gachagua anajaribu kuleta Mlima Kenya kwa pamoja, jambo ambalo Moses Kuria alilikashfu na kusema ya kwamba hilo sio jambo lizuri. Na kwa upande mwingine naye Rigathi Gachagua amesema ya kwamba haitakuwa vizuri ama haitaleta picha mzuri wakati wewe kama kiongozi unaenda kuunganisha jamii zingine ili hali pale kwenye jamii yako haujawaunganisha. Na hilo ni jambo ambalo Moses Kuria hakuwa analizungumza wakati hakuwa amepata kazi. Lakini baada tu ya William Samoei Ruto kumpatia kazi, sasa ameanza kumkashifu tena Rigathi Gachagua. Walikuwa wameanza kuzungumza kwa lugha moja, Rigathi Gachagua pamoja na Moses Kuria. Lakini pindi tu Moses Kuria aliitiwa kazi tena na William Samoei Ruto, sasa ameanza kumwataka ama kuongea maneno ambayo ni ya kuongea kinyume na Rigathi Gachagua. Hawamsupport kabisa na zile ajenda zake, haswa ile ajenda ya one man one vote one shilling. Hiyo ndiyo kitu ambayo inafanya Rigathi Gachagua aweze kutengwa, Rigathi Gachagua aweze kufanyiwa impeachment, Rigathi Gachagua aweze kuwa hana amani katika ofisi yake pale kwenye deputy president. Na kule Mlima Kenya, Rigathi Gachagua bado anafanya juhudi ili kuhakikisha kwamba amewaleta wale viongozi kwa pamoja. Lakini sasa itakuwa ni vigumu mtazamaji wangu, kwa sababu William Samoei Ruto ni kama ameanza kuwarudisha wale viongozi ambao alikuwa amewafuta kazi. Na hii yote ni kuhakikisha kwamba hawana urafiki wa karibu na Rigathi Gachagua, kwa sababu mahali ilikuwa imefikia mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua na Moses Kuria walikuwa wameanza kuzungumza kitu kimoja, walikuwa wameanza kuelewana, na hilo jambo inaonekana halikumfurahisha William Samoei Ruto. Ndio manake alimchukua Moses Kuria na kumrudisha ndani ya serikali. Kando na kuwa alitaka asiendelee kupayuka ama tu kuongea maneno ovyo ovyo, pia alizuia kitu ambacho kinaweza zalishwa katika uhusiano wa Rigathi Gachagua na Moses Kuria, kwa sababu Moses Kuria, kama nilivyokuambia mtazamaji wangu, alisema ya kwamba alikuwa na mpango na ako na imani ya kwamba atakuja kuwa rais wa sita hapa nchini Kenya mwaka wa 2027. Na pia alikuwa anataka kuwa kingpin wa Mlima Kenya. Kingpin wa Mlima Kenya kwa sasa ni rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, lakini Rigathi Gachagua bado anataka hakuwe kingpin. Moses Kuria bado anataka. Kwa hivyo sasa unaona wakati William Samoei Ruto amemchukua Moses Kuria amemrudisha hapa kwa serikali, sasa inamaanisha Rigathi Gachagua amebaki kuwa mwenyewe, hana support ya kuanza kutengeneza njama ama kuanza kutengeneza chama kingine tofauti na kile cha UDA, kwa sababu sasa hivi pale Mlima Kenya, mtazamaji wangu, viongozi wameanza kujiandaa ifikapo mwaka wa 2027 angalau wakuwe na rais kutoka pale Mlima Kenya. Pale mwaka wa 2022 hakukuwa na president kutoka pale Mlima Kenya. Ilikuwa tu ni William Samoei Ruto, Raila, Wajackoyah na wale tu wengine ambao ni wadogo wadogo. Lakini raundi hii mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua mwenyewe aliwahi kuzungumza hivi majuzi na kusema ya kwamba by December huu mwaka Wakenya watakuwa wamejua ni nani ambaye atabaki kwa serikali na ni nani ambaye ataenda nyumbani 2027. Kumaanisha kwamba kuna mambo ambayo Rigathi Gachagua ameyanyamazia, Anajua kuna mambo ambayo yanaendelea lakini yeye amebaki kimya. Na ni vizuri William Samoei Ruto amemchukua Moses Kuria na kumrudisha kwa serikali mapema, kwa sababu Rigathi Gachagua ni kama alikuwa ameanza kumwelezea Moses Kuria yale mambo ambayo yanakuja kutendeka hii Disemba. Lakini sasa amemrudisha Rigathi Gachagua, ni kama atanyamazia yale mambo na hata kuwa anamuelezea mambo mengi.
Yaani sasa hivi Rigathi Gachagua ameanza kuwa mjanja. Hata tuliona hivi majuzi kuna wafanyikazi ambao waliweza kuwafuta pale kwenye ofisi yake kwa sababu eti ni marafiki wa William Samoei Ruto, wanachukua information kutoka kwa ofisi yake wanapelekea William Samoei Ruto. Yaani ni watu ambao hawaamini pale kwenye ofisi yake. Kwa hivyo kuna mambo ambayo inaonekana yatakuja kuhappen ifikapo pale 2027 kutoka pale Mlima Kenya. Wanaweza kutengeneza chama chao cha kisiasa na wasimamishe president. Hivi majuzi tuliweza kuona habari kwa mitandao zikisema ya kwamba rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anapanga njama ya kumsimamisha aliyekuwa waziri wa elimu Fred Matiang'i ang'ang'anie kiti cha urais pale mwaka wa 2027 akiwa na ndugu yake Uhuru Muhoho Kenyatta. Ni baadhi tu ya habari ambazo zimekuwa zikitrend, mtazamaji wangu, na hii yote ni kama itakuja kumuhusisha Rigathi Gachagua kwa njia moja ama ingine. Rigathi Gachagua mwenyewe amekuwa tu akituonya Wakenya akituambia msione tu watu wa Mlima Kenya wamenyamaza hivi mkaona kama ni wajinga. Hayo ni maneno mazito sana kutoka kwa kiongozi kama Rigathi Gachagua, deputy president, kumaanisha ya kwamba kimya chao kuna mambo ambayo wanayapanga chini ya maji, kuna mambo ambayo wanayapanga wakuje kuyafichua in future ama kule 2027. Na mtazamaji, nataka tu nikuwekee huu ujumbe wa Moses Kuria vile ambavyo amezungumza siku ya leo akiwa kule sehemu za Kakamega mbele ya William Samoei Ruto. Yaani amepata tu kazi, hata siku moja ijaisha ameanza tena kumwattack Rigathi Gachagua. Na ni huyo huyo Rigathi Gachagua ambaye walikuwa wameanza kuzungumza ligo moja. Kwa hivyo, yani Moses Kuria ni kama ni kigeugeu tu. Leo anazungumza hivi, kesho anazungumza vile. Alikuwa amesimamisha kumwattack Rigathi Gachagua na hakuwa anaongea mambo ya Rigathi Gachagua sana ama mambo mabaya, lakini sasa alipoingia tu tena kwenye serikali ndio huyo anasema kuna watu wengine ambao wanataka kujitenga pale Mlima Kenya. Hiyo si kujitenga, mtazamaji wangu, ndio muunganishe jamii zingine, lazima jamii yenu muelewane. Na pia baada ya huu mkanda mfupi kutoka kwa Moses Kuria, pia nitakuchezea naye vile ambavyo Rigathi Gachagua amezungumza siku ya leo akiwa kule Kajiado. Pia naye amezungumza tu mambo hayo hayo yanahusiana na kuunganisha Mlima Kenya. Alafu mtazamaji wangu, tutaendelea.
Hata kama wengine wetu hatuko katika baraza la mawaziri, mimi najua ulikuwa na options mbili, ukuwe na taifa ama ukuwe na serikali, na ukachagua ya kwamba hakuna maana ya serikali kama hakuna taifa, na ukachagua kuwa na taifa juu ya kuwa na serikali. Na mimi nataka kuambia historia ya Kenya hii itafurahia ile kitendo umefanya ya kuunganisha Wakenya wote. Na unajua kuna watu wengine Kenya hii bado wako na kasuba ya kwamba unaweza kujifungia kwa kona yako, mwingine kona ingine, na hatuweze kuwa sawa. Ile shida iko Kenya hii inahitaji sisi zote. Na sasa mi naona tuko na nafasi ya kipekee, nafasi ya kihistoria. Hata ile maneno sugu imetusumbua miaka mingi tutaweza kuitatua kwa sababu ya umoja.
Mimi nilianza kuunganisha watu wetu, wakaanza kunipigia kelele. Mimi si mjinga. How can I come kuambia watu ya Maa waungane kama sijaunganisha watu yangu? Si nitakuwa mimi ni mkora? Ati watu ya Maa muungane na kwangu sijaunganisha. What we are saying is that Kenya is a nation of communities. For us to get national cohesion, for the country to be one, all communities should unite and then come together and have one strong nation. So mimi kwetu nimeunganisha. A few leaders wanaongea, lakini hakuna anaweza ongea kwa raia.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, ni kweli Rigathi Gachagua na Moses Kuria kwa sasa hivi wameanza tena kupishana kimazungumzo. Yale mambo ambayo Rigathi Gachagua ana support ama anataka yafanyike pale Mlima Kenya, Moses Kuria ni kama ameanza kuyapinga. Hili swala la kuunganisha watu wa Mlima Kenya, Moses Kuria ni jambo ambalo hakubaliani nalo kabisa, kwa sababu Rigathi Gachagua akifanya hivyo anaanza kuambiwa yeye ni mkabila, anaanza kuambiwa yeye anaeneza siasa za ukabila, na viongozi wengi wanaanza kumwattack, wanaanza kumchukia, wanaanza kuzungumza mambo mabaya kumuhusu.
Hata Rigathi Gachagua vile ambavyo umesikia akizungumza, amesema ya kwamba yani kuna wajumbe ambao wamekuwa wakizungumza mambo ya Gachagua kule kwenye WhatsApp group. Vile ambavyo Rigathi Gachagua ameanza kuwa mtu wa kusambaza siasa za ukabila. Lakini hii yote, mtazamaji wangu, ni kwa sababu Rigathi Gachagua kama vile tu ambavyo amekuwa akisema, yeye anapenda kusikiza ground vile ambavyo inasema. Na nitanukuu tena, mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua aliwahi kusema ya kwamba ukiona Wakenya wa Mlima Kenya wamenyamaza, wao sio wajinga. Yeye ako na information ya vile ambavyo ground inasema kuhusiana na William Samoei Ruto. Ni mambo mengi ambayo William Samoei Ruto hajawafanyia watu wa Mlima Kenya mpaka sasa. Kuna maendeleo mengi ambayo yamekwama pale Mlima Kenya. Kuna miradi mingi ambayo bado haijaanzishwa. Kuna promises mingi ambazo bado William Samoei Ruto hajazitimiza kwa watu wa Mlima Kenya, lakini wao wamebaki kimya. Kwa hivyo wakati Rigathi Gachagua anasema watu wa Mlima Kenya sio wajinga, kuna vile ambavyo wamejipanga, na ifikapo mwaka wa 2027 William Samoei Ruto atashangaa sana. Anaweza kupata kura chache sana kutoka pale Mlima Kenya, kwa sababu kiongozi yoyote akijitokeza sasa hivi asimame kama rais kutoka pale Mlima Kenya atapata over 50% support ya Wakenya wa Mlima Kenya, kwa sababu William Samoei Ruto amekuja kugundua ya kwamba yeye ni mtu wa promises after promises, lakini kuzitimiza ndo inakuwa ni ngumu. Alisema ya kwamba akiweka tu Biblia chini hivi, gharama ya maisha itateremka, bei ya mafuta itateremka, kazi kwa vijana itakuja. Lakini tu baada ya hayo yote kufanyika, mtazamaji wangu, tulianza kuona vile ambavyo gharama ya maisha ilianza kupanda juu, high taxes, ushuru kila saa, eh? Yaani mtazamaji wangu, maisha ikakuwa ngumu, na hawa watu wa Mlima Kenya walikuwa wanadhania ya kwamba they will be favored in this government. Ni sawa, wanaweza kuwa wamepata mawaziri, wanaweza kuwa wamepata wabunge wengi, wanaweza kuwa wamepata nafasi mingi kwa serikali, lakini je, Mkenya kwa ground naye anasikia aje? Sio kila Mkenya anafaidika na kile ambacho waziri anapata. Sio kila Mkenya kutoka Mlima Kenya anafaidika na kile ambacho wakubwa wengine kwa serikali wanapata. Yeye pale chini maisha ni ile ile. Ile unga ananunua 70 na mwenzake ni hivyo hivyo, na hakuna siku wale viongozi watakuja kukaa na wao pale kwenye maisha ya chini. Kwa hivyo wale watu ambao walivote hii serikali ya Kenya Kwanza kutoka pale Mlima Kenya kulingana na Rigathi Gachagua wamekimya, lakini wamekimya kwa sababu wacha tu wamzungumze wakisema ya kwamba yeye anaendeleza siasa za ukabila kwa sababu yeye ana support one man one vote one shilling. Lakini mwisho wa siku kuna mambo ambayo yatakuja kufanyika ambayo yatakuja kumshangaza William Samoei Ruto. Mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Kabla sijatamatisha, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari za siasa ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Shukran sana mtazamaji wangu.